Hii movie yetu ya leo bwana, tunakuja kuanza na hawa mama wawili, nadhani mnaelewa bala lao katika movie. Tunaona wameingia katika jiji la Lagos hapo, wameshuka kwenye magari, inabidi waanze kuuliza sasa location ambazo wanataka kwenda. Kila mmoja ana mwanae hapo jijini la Lagos, yani wanataka kwenda kwa watoto zao, yani watoto zao wa kiume. Ikabidi waulize hapo, huyu jamaa akamwambia kwamba kuna mmoja anaelekea kulia na mwingine anaelekea kushoto. Ikabidi waanze kukumbatiana kumbatiana hapo na kuagana. Ah, Mungu akujalie utaonana, lakini kuwa makini kwa sababu unajua Lagos ni kama Dar es Salaam, mambo yote muda wote anaweza akaharibika, yani ukakaa ukabebwa na ile kibegi kikachukuliwa. Unajua kuona huku mama Samuel akawa naye kashafika nyumbani kwa mwanae. Kufika kwa mwanae anashangaa kuna mwanamke yuko pale. Mwanamke anamuuliza, vipi mama, unamtafuta nani? Akamwambia hivi, namtafuta Samuel. Akamwambia, he, vipi kuhusu hiyo mimba hapo? Ah, Samuel akaja pale upesi, ambaye mama, vipi umefikaje hapa? Ambaye unaniulizaje umefikaje hapa? Yaani wewe kwa kipindi chote hiko nakupigia simu, upokee simu. Hujui mimi nakula nini kule kijijini. Wewe uko huku unajaza tu watu mimba. Akamwambia hivi, mama hamna, wewe ni rafiki yako. Rafiki yako. Rafiki yako umemjaza mimba. Eh, hapana, nataka nijue ukweli. Haiwezekani. Ambaye hivi, mama usipige makelele bwana hapa nje. Tuingie ndani tukaongee vizuri. Akamwambia mimi sitaki kabisa, yaani nataka mniambie mapema hapa hapa nijue, au umekuja huku Lagos kuja kufanya umala umala yako. Akaambia hamna mama, ni kitu tu cha kawaida, si unajua watu wanaume nini afu mambo mengi. Akaambia hivi, mimi sitaki kusikia. Akaambia hivi, ingia ndani tutaongea mengi tu, yani tutaongea mengi na mengi utayajua. Ikabidi tu yule mdada mwenye mimba abebe begi lile na kuliingiza ndani. Kuliingiza ndani mama akaa, lakini ni mbishi, yani anataka yani aambiwe ubuyu udaku, aambiwe hapo hapo, yani kwamba mimi nataka nijue hapa hapa kabla sijaingia huko ndani. Upande wa pili utakuja kuona yule mama mwingine bado naye anahangaika hangaika kutafuta nyumba ya mwanae. Anakuja kufika location aloelekezwa, anashangaa mbona mazingira hayaeleweki, au yule alotuelekeza alikuwa anatutaka sisi tuje tuibiwe huku eh? Akati mimi mwanangu kaniambia yani anaishi kwenye bonge la mjumba, yani jumba la kitajiri, inakuwaje? Mwanae baada ya kumwona mamake akataka kukimbia ndani, akamwambia mwanangu, ndio unaishi hapa au hapa tu umekuja tu kutembea? Akaambia hamna mama, hapa ndo kwangu, tu tuingie ndani. Ikabidi aingie ndani. Ambaye mama, naomba tu nisamehe, nimekudanganya, lakini mimi hapa ndo kwangu na ndo naishi. Akaambia hivi, wewe umeniambia wewe engineer, engineer tangu lini anaishi kwenye maisha kama? Akaambia mama, hii ni Lagos bwana, naweza kawa tu saidia fundi lakini sio engineer. Akaambia hivi, he mwanangu, yani siku zote uko unajitamba, hadi nimekuletea mwanamke huko, nimemwambia wewe una maisha makubwa, wewe una maisha mazuri, yani maisha ambayo yale. Akaambia hivi, hatari. Hamna, sipo hivyo mama. Ikabidi mama aulize, ah, jikoni wapi humu ndani? Akataka kuingia, akamwambia mama, huko ni chooni. Akaambia hivi nini? Kwa hiyo tunapikia wapi? Ambaye mnapikia nje. Akasema hey, jamani mwanangu, mbona umenidanganya sana wewe, kipindi nipo kule kijijini umeniambia kwamba huku kuna maisha mazuri sana. Asubuhi yake mwanaume sasa anataka kwenda kupambana, mama anashtuka. Mwanangu ndo injinia anavaga hivyo? Akaambia mama, sio unajua tena nimekwambia kusengia inawezekana nisaidia fundi. Yaani hivyo tunabeba simenti afu leo tuna kazi nyingi za kumwaga zege. Akaambia hivi, hapana mwanangu, engineer anabidi avae vizuri, avae koti, avae tai, avae shati ya mikono mirefu, achomekee, lakini sio kama hivyo ulivyovaa. Kweli kijana akarudi chooni, akaenda akabadilisha nguo. Ambapo sasa hapo unaonekana kama engineer, yani hapo unaonekana kama engineer, yani engineer mwenyewe. Yani sasa unanivaliaje vile kipensi tu na t-shirt usieleweka, ni kama mpauka pauka. Sasa huko si utakosa mikataba ya kazi. Ambia mama, mbona kazi tu ni ya kawaida, wewe unadhani mambo tu ni mengi kama unafikiri kwa kijijini. Mimi sio engineer mkubwa ma, hapana, mimi ni mtoto wa kawaida. Akaambia hamna mwanangu, mimi nataka ufanye kazi uonekane engineer sasa mkubwa, maisha haya yabadilike. Ambia sawa mama, ambaye anakuombea heri huko uenda. Ambia mimi naondoka. Basi baadaye poa. Tunaona kijana wetu akaondoka vizuri, mama anafurahi. Sasa yule ndio engineer wangu. Inawezekanaje atuvalia valia vile vitu? Kumbe jamaa sio hata engineer wala sio saidi ya fundi yoyote. Jamaa ni dereva taxi. Kaja huku anaona gari yake alielewa, akabidi ashuke aende akaliangalia. Ambia mama naye kanivalisha hii shati kati mimi nashinda kwenye gari na ili jua la Lagos nizunguke, yani joto joto. Kabidi aingie kwenye gari akabadilisha vile viatu alivyoambiwa avae na mama yake, akavaa vindala tu. Shati nao akafungua fungua, na unaelewa unaendeshaje taxi umevaa hivyo.
Huyo kwa upande wa pili kwa mama yake Samuel anakaa sebuleni anashangaa kuna mgeni anagonga kugonga, kuna mdada anakumbatia, "Ah, mama mkwe, mama mkwe." Akamwambia, "Mama mkwe wako nani?" "Ah ah, mimi sina mkwe kama wewe na mwanangu Samuel hawezi kuoa mtu kama wewe." Akaambia, "Hamna. Yaani mimi ndo kipenzi cha Samuel kama usichokijua." Akaambia, "Hivi nini? Hebu geuka. Geuka kabisa. Tena ushindwe. Mwanangu hawezi kuoa kichaa kama wewe. Yaani God forbid, yaani mwanangu hawezi kukuoa." Akaambia, "He." Ikabidi sasa ule mwanamke mwenye mimba aje, anaitwa Rachel. Akaambia hivi, "Wewe mbona unapenda sana kupiga makelele? Hebu mheshimu mama, huyu ni kama mama yako." Akaambia hivi, "Hebu toka hapa." Akamsukumiza yule mdada Rachel. Mama wake Samuel akamwambia hivi, "Huyu mwanamke ni mwanamke aina gani?" Rachel akabidi tu amwambie, "Ah, mama huyu mimi nishamzoea kwa sababu siku zote ni anakuja hapa ananikuta, yani tushazoeana hivi kusukumizana nini, yani hivyo ndo tabia zake, kwa hiyo hata usimjaji sana." Kuja huku upande wa pili, huyu kijana ameshatoka kwenye biashara zake za taxi taxi, kakaa pale anapunga upepo. Huyu bidada ambaye aliletwa huku mjini na kuambiwa kwamba huyu mtoto wa ule mama ni ana hela, anaishi kwenye jumba kubwa, yani alifikiri kwamba maisha kwa anakuja ataishi kwamba maisha mazuri, yani nini. Kuja huku ndani anashangaa, "Wewe mbona mzangu anatoa harufu hivi? Ni nani anatoa harufu hivi?" Ikabidi aende akanuse. Yaani ni unanuka. Au ndo kazi yenu asaidia fundi huko inakufanya unanuka? Ambaye mimi ni mwanaume wewe. Lazima niende huko nikapambane, afu kunuka jasho kwa mwanaume ni kawaida. Akaambia mimi nenda kaoge bwana, hebu acha hizo. Afu ti nini ambapo kule kijijini una hela sijui nini. Kumbe hamna chochote, yani maisha magumu sana kwako. Akaambia hebu niache kwanza. Utakuja kujua nini maana ya kuishi hapa Lagos. So kuja kuona upande wa pili bidada Grace yupo anajishutishuti video snap nini. Bwana Samuel amerudi, ambaye vipi? Wewe umekuja tu bila ungeniuliza, unakuja kuja tu. Ambaye hivi jamani, hii si nyumba mpenzi wangu, mara ngapi nakuja hapa? Eh? Kwa nini nianze kukuuliza? Akaniambia wewe wewe. Mama Samuel akatokezea akaambia hivi, bwana umefika nini, nilikuwa nakusubiria kwa hamu. Yaani kwa hamu kuhusu huyo mwanamke. Eh? Huyo mwanamke hapo anayejiita Grace ni nani? Na yule Rachel ni nani? Yaani nataka nijue kitu hiki kimoja. Akaambia hivi, mama, Grace ni mwanamke nayempenda. Rachel ni mwanamke pia, yani nampenda lakini amenibebea ujauzito ambao mimi sina muda nao. Alafu nilimwambia sitaki ujauzito kwa sasa. Yaani muda wangu wa kulea mtoto ni bado. Akaambia nini wewe? Hivi unaelewa unachojiongea? Hivi kwa mfano mimi ningesema sikutaki, wewe ungekuwepo hapo sasa hivi? Eh? Ungekuwepo? Hebu acha huo ujinga. Hebu mheshimu mwanamke aliyokubebea, amekuheshimisha, amekubebea mimba. Alafu sasa hivi unaleta tu habari za ajabu ajabu, eh? Hivi kweli ni mimi ndio nilivyokulea? Akamwambia mama, please, mimi nampenda Grace bana, hebu achana na vitu vingine vyote. Mimi Grace naye sasa ndo anatafuna babish kwa sababu anatetewa yani. Akaambia hivi, yani kama mimi mama yako siwezi kukubali mwanamke akumuoe huyo Grace, siwezi kukubali kwa sababu hana heshima. Yani mimi nimemuuliza hapa kuna maswali ananijibu tu ovyo ovyo. Yani siwezi kukubali kabisa huyu mwanamke awe mke wako. Akamwambia mama, jamani, usinifanyie hivyo. Akamwambia mimi ndio nishaongea. Ikabidi mama naye aondoke. Akamwambia wewe Grace naye, si nilikwambia unakuja hapa bila taarifa, afu mamangu yupo. Yaani inabidi hapa usije nyumbani mpaka mamangu aondoke. Kuja kuona upande pili, huyu mama huku mwanae amesema anaenda, yani anafanya kazi ya engineer, lakini anashangaa anakuta anagombana na nani? Na abiria. Anadai naye hela. Anambia hivi, yani huyu amenitoa hapo Masaki mpaka kunileta hapa Coco Beach, afu ananiambia ananidai 15,000. Kwa 15,000 gani? Yaani mimi hapa najua tu inabidi tu nitoe 5,000 yani. 5,000 ila sio kwa 15,000. Mama akamwambia hivi, he mwanangu, wewe ni dereva wa taxi tena. Akabidi arudi nyumbani. Huyu nyumbani akabidi akae na mwanangu. Inamaanisha siku zote hizo mpaka kufika hatua mimi nimefika hapa nakaa hapa bado unanidanganya tu. Kwa nini usiniambie ukweli mwanangu? Maisha ndio kutafuta. Lakini kwa nini usiniambie ukweli? Mimi ni mama yako. Naweza nikakusaidia kwa mawazo, naweza nikakusaidia kwa chochote kile. Eh? Kwa nini usiniambie? Akaambia mama, naomba tu nisamehe. Yaani nisamehe tu kwa sababu yaani ilikuwa ni ngumu pia kukwambia. Yaani ilikuwa ni ngumu. Akaambia mimi sasa nitafanyaje mimi ndio wewe ushakuwa mwanangu. Yaani hali ndio ishakuwa ngumu hivyo. Akaambia mama, ninabidi tu tukubaliane na hilo jambo kwa sababu kipindi natoka kule kijijini na kuja Lagos nilitafuta sana kazi, yani nilitafuta sana sana kazi hizo, sijui Contact za kufanya na mainjinia. Nimetafuta sana, umenisomesha, umenipeleka mpaka chuo. Lakini mama, kazi kupata ngumu sasa hivi, yani kazi kupata ni ngumu kama Tanzania tu, yani kazi kupata ni ngumu kabisa. Akaambia mwanangu, hata kama kwani usiniambie ukweli, mimi tangu nipo kijijini, mimi nipo kule kijijini najitapa. Mwanangu nimemsomesha injinia na sasa hivi ni injinia, anaishi kwenye maisha makubwa, maisha aliyokuwa anataka, maisha ambayo anakula anachohitaji, lakini kuja huku ni mambo tofauti tofauti kabisa. Ikabidi yule mdada aseme hivi, bora kweli tu mwambie, maana kule ulikuwa anajitapa sana. Mimi nikaamua kuja huku. Ikabidi huyu kijana amwambie hivi, na wewe kesho nakupa nauli uweze kuondoka. Akamwambia hivi, inakuwaje sasa unipe nauli? Akamwambia hivi, wewe unaongea ongea maneno gani hapa? Hapa yenyewe umesaidiwa alafu unaleta mambo yako ya ajabu. Tukaja huku upande wa pili kwenye jumba letu la kifahari kwa Mama Samuel. Tukaja kukuta leo Grace kajipamba, yani kaamua apike, yani kwamba aonyeshe kwamba yeye ndo mkwe nini na nini. Mwana akapika, mama akamwambia, umefanya? Ah, nimeamua nimpikie mume wangu leo. Akamwambia, ah, umeamua umpikie mume wako. Sawa, subiri. Tukaja kuona mama akapanda juu kwanza, akaandaa pale chakula, akasema subiri niende kwanza chumbani nikamwite mume wangu. Mama akatoka kwa kunyata upesi, akasema huyu lazima leo nimkomeshe huyu. Hawezi kabisa kuolewa na mwanangu, yani hawezi kabisa. Mama akaangalia chakula gani, nifanye nini hapa, niongeze chumvi au niongeze pilipili. Huyu aende jikoni, akaenda kuchukua ile chumvi ya pilipili, kama mnajua mnakulaga mahindi, ile chumvi ya pilipili akajaza akajaza kwenye hotspot zote, jaza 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 jaza. Yani asema hapa hamna, siruhusu, yani siruhusu kabisa mwanangu aweze kuolewa, kumuoa huyu mwanamke. Mwanamke anaonekana kabisa ana heshima, yani hana heshima hata kidogo. Inakuwaje amuoe mwanangu? Mama anahangaika, kontena lile la pili likawa halitaki kufunguka, lile la kuku, kabidi akimbie tu arudishe ile pilipili. Wakaja sasa mezani wote wabidi wale pale. Mama akaanza kula. Kwanza kula tu kutia mdomoni vitu vya ajabu, na Samuel naye kula kutia mdomoni vitu vya ajabu, lakini huyu Rachel alikuwa bado yeye hajatia mdomoni. Akasema, kuna nini hapo? Kweli na yeye mwenye Grace kutia mdomoni anaona pilipili inawasha, yani pilipili inawasha. Ambia mama, mbona mimi sijafanya hivyo? Mama anamwambia hebu kwanza nyamaza. Nyamaza, pilipili mimi inaniwasha tu mdomoni. Yaani mimi sielewi, yani hapa usiniongelee kitu chochote. Sasa Rachel akawa anacheka tu, akabidi Grace amwambie Rachel, au wewe ndio umenifanyia hivi? Rachel akamwambia hivi, mimi nahusika na nini hapa? Wakati mimi nienda zangu hospitali, mimi nahusika na nini? Mimi nimerudi nimekuta chakula. Unavyoniambia mimi habari sijui nimehusika na nini? Kabidi mama ainuke aondoke zake. Naye Rachel akasema, hebu na mimi chakula kishakuwa nongo, hebu niinuke, akaondoka. So kuja ona baadaye mtu na shoga yake wakawa wamekutana. Mama Samuel na ule shoga yake kule wa mtoto wake ambaye ni engineer. Akamwambia, hey, shoga yangu, kile ndio naishi mitaa hii. Akamwambia mimi naishi mitaa hii. Yaani mitaa hii ya kimatajiri kweli yani. Akamwambia wapi, ni hivyo tu, lakini ndio Mungu anasaidia. Ah, jumba lako ni kubwa, yani jumba ni kubwa. Jumba ni kubwa shoga yangu, ndugu wangu. Yani jumba. Akamwambia ingia basi. Ama hivi natamani kulia yani. Ah, wanachokiona. Akamwambia bwana ingia, wewe ndugu wangu, kwa nini usijihisi kama hauna amani hivi? Hebu ingia tu. Kabidi tu aingie zake ndani, naanza kupiga mastori. Ambaye ni shoga yangu. Hey. Unakumbuka zile story nilizokuwa nasema kule kijijini? Nilichokikuta kwa mwanangu ni tofauti, ni tofauti. Yaani tunakaa kwenye kijumba ambacho yani ni chumba hapo hapo, unaenda chooni hapo hapo, sijui sebuleni hapo hapo mnakula. Yaani mambo tofauti tofauti. Akasema, hey, kweli ule unapenda pili Rachel katoka zake sokoni. Ambaye mama nimetoka sokoni hapa, inabidi niende nikapike. Ambia ah, sawa mama, shida mwanangu. Mama akabidi amtambulishe shoga. Wewe shoga yangu tangu kijijini huko, yani tunapendana tunapendana. Ah, kweli ila mmefanana, mmefanana nini, mnapendana sana. Mmefanana. Akamwambia mama sawa, mimi naitwa Rachel. Akamwambia sawa. Mimi sijui nikapike. Mama wewe unapikaje? Umetoka umechoka. Akamwambia usijali mama, napika tu. Kabidi mama muulize, mwanao kaoa? Akamwambia aoe wapi? Hapa kazi. Yani kasheshe tu ndani. Kama unavyomuona huyu mwanamke hapa anaitwa Rachel. Huyu ndo kamtia mimba. Kuna huyu mwanamke mwingine hapo anaitwa Grace. Yani hey, yule ndo kasheshe kasheshe kasheshe. Yani nimemshindwa. Ana adabu. Yani hey, kwa humu ndani yani ni kasheshe tu. Ambaye hivi sasa kwa wewe umeruhusu je Samuel afanye? Ambaye hivi nimeruhusu. Subiri utakuja kuona tu. Yani hapa hey.
Nitaweka mambo yote sawa, yani usinichanganye mimi, yani sitaki kabisa wanichanganye na wasinivuruge kabisa akili yangu. Akasema he, nilitaka nishangae, yani shoga yangu wewe ukubali vitu kama hivi kirahisi rahisi tu. Au tukamtafutie mwanamke huko kijiji, ambaye hamna sababu kashamtia mimba huyu, acha tu. Kuja kuona upande wa pili, jamaa na huyu wameombana ombana msamaha hapo, akamwambia sawa, mimi nimeshakusamehe wewe, endelea tu kuishi hapa. Akabidi mimi nimekubali pia nakupenda. Wakajikuta wana kiss, yani wana nini madenda pale kidogo, tunaelewa. Akasema kwa kweli wewe matako matamu. Tunakuja kuona huku upande pili, mambo yalimalizika kama hivyo, yani jamaa alijishindia goli la ushindi yani. Ambaye yani wewe nimefurahi sana leo. Ambaye hata mimi nimefurahi sana, lakini kwa nini ulikuwa uniamini? Kwa nini ulikuwa yani uniamini? Yani akaambia hamna, mimi mbona nilikuwa tu kawaida. Akaambia hamna, mara kwanza ulipokuja ukasikia kwamba mimi sina maisha mazuri, sina hela, ulikuwa uniamini. Na ila tu unabidi sasa uende nyumbani. Akamwambia hivi, siwezi kwenda nyumbani bwana, inakuwaje unaenda nyumbani? Tukuja kuona upande wa pili, kesho yake asubuhi mama anapewa taarifa kwamba mwanao nimepata sasa mkataba wa kwenda kujenga shule. Ambia hey, mwanangu kweli? Ambia mama, maki nilikuwa natafuta kazi muda mrefu sana. Kuna jamaa fulani hivi amenipigia simu kwamba ananiambia naweza kwenda kufanya huo mkataba kufanyaje wa kuandaa kujenga shule. Akamwambia jamani, Mungu asaidie. Mama akaanza kucheza yani. Unajua wamama wa Nigeria nyimbo zao nini yani hivyo. Anafurahi yani hapo anatamani acheze staili zote, aruke staili zote, yani yeye ndo yeye. Ambaye mwanangu nakuombea heri. Yani nakuombea heri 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 sana. Mungu akusaidie. Yani hilo sio mkataba kwa kwanza, yani endelevu endelevu endelevu. Maisha yetu yabadilike mwanangu. Yani nakuombea. Unajua kabisa nakupenda mimi mama yako, nakuombea heri. Yani yote ulopitia yawe ndo mwisho sasa. Yani mwisho sasa hivi. Ambia asante mama. Unajua kuna upande wa pili huku mama akawa anaongea na Grace, lakini Grace anamjibisha yani anambia hivi, yani yeye mwanamke wewe mama, yani umekuja hapa tu kuniharibia mimi mahusiano. Sasa Rachel anamsikia alivyokuwa anamjibisha yule mama, akamwambia hivi hivi Grace, una akili? Yule ni kama mama yako mzazi, unamjibisha jibishaje vile? Grace akasema hivi, naona unaongea nini? Akamsukuma huko, yani hakujali kama huyu mwanamke ni ana mimba yani hivi wala nini. Ikabidi tu hapo mama apambane, mara naye Samuel akaja haraka haraka. Imetokea nini? Mama ikabidi amhadisie. Huyo Grace kamsukuma mwenzake hapa. Samuel akakasirika. Wewe unataka uniulie mimi mwanangu, hata kama mimi sijui nini, lakini yule ni mwanangu, amebeba kwenye tumbo la mpenzi wangu, yule nampenda sana, lakini tu aliniboa kushika mimba mimi bila kuniambia mapema. Akaambia akasema amna baby, mimi yule unajua pia nakupenda. Akamwambia hivi, wewe ungekuwa unanipenda usingefanya hivyo vitu vya kipumbavu. Naomba utoke nje, yani toka nje. Kabidi amfukuze, yani hapo ndo kawa ndo mwisho wa nani? Wa Grace, ndo hapo washaachana. Kuja upande wa pili huku mama anamwambia hivi, sasa inabidi uwe kama mwanaume. Kwa sababu yani haiwezekani uwe na wanawake wawili. Kivipi? Na sheria zetu sisi hauruhusiwi kuwa wanawake wawili. Kivipi yani? Wewe ushamtia mimba na ulikuwa unampenda. Kivipi yani uanze tena kuhangaika na mwanamke mwingine? Tulia na huyo, ijifungue, mpate watoto, muoane. Mambo mengine ya nini? Tunaona Rachel akashtuka. Akamwambia hivi, mume wangu, mke wangu Samuel sasa. Anamwambia Rachel, anamwambia hivi, mke wangu naomba tu unisamehe. Yaani nimefanya vitu vingi sana kwako, sikujua kama nakukosea. Naomba unisamehe na nimekubali sasa hivi nitakuwa na kukea kila kitu. Achana na yote yaliyotokea nyuma, achana na vitu vyote vilivyotokea nyuma. Mimi ni wako sasa. Rachel anabaki tu ameshangaa. Mama akakaa pale pembeni anasema, sasa huyo ndo mwanangu. Nasikia nafanya vitu vya kipumbavu pumbavu, mimi namwangalia mimi mama yake nipo hapo. Rachel akasema tu hamna shida, mimi sababu nilikuwa nakupenda mpaka naishi hapa navumilia yote hayo, sio kama ni mimba, pia nilikuwa nakupenda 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 sana. Aambia asante mke wangu, sasa hivi sihusika na kila kitu. Kuja kuona upande wa pili huko mama akapokea ugeni. Ambia shoga yangu, yaani umeamua kunifanyia surprise hivi. Tena umekuja na familia kabisa. Jamani Samuel, yeye mwanangu Samuel sijakuona muda mrefu sana. Na Rachel, karibuni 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 karibuni. Mama abidi, haya Rachel kaa hapo mwanangu kaa hapo. Ili litakufaa wewe mama mwenye ujauzito wako mjini. Akamwambia, vipi shoga yangu?
Shoga yangu, nimekuja kukualika. Hivi karibuni napata kijukuu, alafu pia na tunataka mwanangu afunge ndoa. Kwa hiyo nimekuja kukupa mwaliko. Akamwambia hivi, he, kweli? Tunakuja kuona huku Samuel na huyu engineer wamekumbatiana. Mama anashangaa. Nyie, kwani mlikuwa mnajuana hapa muda mrefu hapa Lagos? Akamwambia hivi, sisi tena. Sisi tulikuwa tunajuana lakini tu nyie mlikuwa hamjui kama sisi tulikuwa tunajuana. Akamwambia mama, mama akabidi amtambulishe sasa na yeye mkwe. Akamwambia, na mimi mkwe wangu sasa hivi mambo yanaenda kuwa sawa hapa, naye ana ujauzito. Akamwambia, he, kweli? Akaambia eh. Akawa anapeana maongera hapo, si unaelewa mama wa mama wa Nigeria na anavyotikisa ile miwowo, yani hawaelewi, yani humu tu viuno wanajiachia. Ambia kwa Mungu imekuwa hivyo sasa hivi. Ambia pia tunashukuru Mungu, pia mwanangu ameshapata contract anaenda kujenga huko shule. Yani akamwambia jamani, Mungu anasaidia. Tuendelee kuomba Mungu, sisi ni kama familia, yani sisi ni kama familia, yani sisi ni familia moja. Hamna mtu mwingine kutuingilia, yani hamna kidudu mtu mwingine yoyote yule kutuingilia. Ikabidi bwana Samuel akamuinue pale mke wake waje asalimiane na mwenzake. Sasa hawa washakuwa mtu na mke mwenza, yani hivyo wasalimiana pale, wakaambizana majina, ikabidi hivyo wakakaa pembeni wapanga mambo yao, si unaelewa tena. Na mama kule wanaongea maudaku yao, ambaye yani hapa nilivyofika huyu mwanamke asiache amkate mwanangu, ila kukakaa nashangaa mwenyewe kalainika, yani hadi mwenyewe nikasema mwanangu katumia njia gani hizi ambazo kaweza kumlainisha huyu mwanamke. Kaambia basi sasa hivi nguvu moja jamani. Movie yetu inaishia hapo. Nawapenda guys, endeleeni kunisupport please. Nawaomba endeleeni kusupport, share kazi zangu, comment, subscribe pia msisahau kuturn on notification ili muwe wa kwanza kupata video yoyote ambayo nitapost kwenye hii channel yangu. Nawapenda, nawapenda. Shout out to all, shout out to all African members. Nawapenda.